Wonders shall never end. Hey, nini hiyo? Wonders shall never end. People are still asking different questions. What made Fred to disappear like Kalapapla ama Kalausi ama Nyakoi? Immediately they were with Senior Dave there. Je, what made him run? Within that few minutes amepotea kwa msituni. Walikuwa naenda wapi? Mwenye alikuwa amejua mahali Dave alikuwa naenda na Fred can tell me through comment. Can tell me through comment. Je, walikuwa wanaenda wapi? Kutafuta Charles, na kama kumtafuta ni wapi? Wangewacha kutafuta Charles first. Wangetafuta huyu jamaa anajiita Mavingumu. After getting Mavingumu, things will run smooth. Lakini the moment Mavingumu ako nje anafanya vituko vyake, anaona watu kwa kioo, italeta kazi ngumu unless mulete Pastor Prince in that scene. Tuko na Pastor Joshua, tuko na Pastor Nancy, tuko na Pastor Prince. Can you do that? I can remember the prayer of Pastor Joshua. Venye alituma moto kwa Bravo. Ndio hata maana imekuwa amemweka amekuwa confused hadi akapatwa. Na hiyo ndio ili delay hiyo maombi ya fans, maombi ya Senior Dave plus maombi ya Pastor Joshua ndio ili delay kutoa kwake kidney ya Jared and Baba Senior Dave. But will these people succeed if Mavingumu ako huru? Kuna watu wengine wanafaa atumiwe spirit of confusion. Baada ya kutumiwa, wanafaa patwe, wapigwe risasi. Hivi nimeona pale kwa rafu manze. Siku hizi si mko na ma DCI shoot and kill. Si siku hizi mko na ma DCIs. Rafu bado yeye anachinja tu, iona kama ile risasi hajatosa. Hadi mnakaa chini najiuliza kwani hii kitu ni kweli ama ni nini scripted? Anachinja. Anaangaliwa tu hivi, polisi anamwangalia, DCI anamwangalia tu hivi. Yaani mtu amepigwa risasi bado anamchinja. Anyway, that's a good job because what they did to that lady, it is really bad. My good fans, what are the tactics for killing Mavingumu? Do you know any way, any tactics we can use to finish Mavingumu? And who is this will finish Mavingumu? Tafuta pastor weke hapa karibu kama unaenda kwa hiyo mission. Tafuta pastor kama wawili watatu. Ndio mta succeed kwa hii mission rahisi. Kufika kule mnachapa maombi, unakemea vitu vyake zote hizo machupa zake, mapot zake, mnakemea hizo mavio. Tafuta Riaga angejua ndio mission, lakini Riaga pia anatafuta mama yake. Na mama yake Senior Dave angejua ndiye kutafuta mama yake, lakini Senior Dave pia anatafuta maid yake. Wanatafuta Charles ili Charles atoe maid. That's what's going on now.
Yale yote Bravo alikuwa anasema sijui ako na watu 150, sijui amejua Ibrahim mzungu wako, mambo mengi. Hizo zilikuwa stori za jaba ya kuuzia watu uoga. Wacha nikuelezee, Charles amejua mahali Med hako. My good friends, let's pray for Senior Dave and Fred washikane kidete kidete. Bye bye and let's meet to the next episode.